Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV. Make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kuangalia video zetu zingine. Na Millie Odinga ameamua kumuumbua Profesa Naaman, ambapo Profesa Naaman alipatikana kule akichukua unga wa bure ambao ni unga wa Aroro, spika bunge la kaunti ya Mombasa. Basi Profesa Naaman alipatikana pia naye akiwa kwa grupu hilo la watu hao wa kuchukua unga. Basi Millie Odinga ameongea sana kuhusiana na swala hilo, na hii hapa video yake nimekuwekea, ikiwemo Profesa Naaman video aliochukuliwa akichukua unga. Kwa comment section na kuomba ukaweze kuweka comment yako kuhusiana na swala hili, halafu usisahau kusubscribe kama hujawahi subscribe, ndio wa kwanza kuangalia video zetu.
Haya, asalamu alaykum. Kwa wale wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Ah, jamani, mimi huwa nawaambia kila siku, mtu una mdomo mrefu, ukikaa wataka kubweka, kumbe wao wasumbuliwa na njaa. Profesa Naaman, hama muona huyu hapa Profesa Naaman, huyu hapa, huyu hapa Profesa Naaman, Profesa Naaman huyu. Kumbe kubweka kwako kote huwa njaa. Hebu muangalie hivyo viatu yebo yebo zina vumbi, ankwenda na jezi yake ya Brazil kwenda kufata unga wa Aroro. Wewe nikikwambia huwa wapewa 1000 utukane ubweke kwa sababu hujui kitu gani watafuta katika maisha yako. Wewe huoni aibu kwenda kupanga foleni, halafu wewe ndio wa kwanza kujifanya katika mabunge ya wananchi, wajua kuzungumza, wajua kusema. Ukikaa unataka kumkosoa Ruto, ukikaa unataka kumkosoa MD Captain Ruto, kumbe wao wasumbuliwa na njaa. Allahu Akbar. Sasa Profesa Naaman, mimi ninaitafuta hiyo video nikaipata na nakurusha hapa. Sema na njaa yako, utoe viongozi midomoni na useme wataka kusaidika nini, tukusaidie maisha yako yabadilike. Kwani hii ni aibu. Wajione hizo yebo yebo ulizovaa. Profesa Naaman, wajione hizo yebo yebo ulizovaa, huna haya wala hujui vibaya. Ukilala ukiamka wataka kukosoa watu. Ukilala ukiamka wataka kumsomea Ruto. Manake wewe sijui ni diaspora unaungana mkichamba Ruto. Hebu jiangalie uone haya Profesa Naaman. Ah, niliwaambia nitawachambua mmoja by mmoja, one by one. Wenzenu maisha waishi, hii maisha mwayasindikiza. Kumbe waweza kwenda kupanga foleni ya unga. Huyo baba kaunti hakuoni wewe unavyobweka, angekuwa kutafutia mahali akakuweka kando, akakupa unga wako wewe na watu wako. Paka wewe unayejiita kiongozi wapanga foleni. Profesa Naaman, fanya heshima yako na Ruto, fanya heshima yako na president, ufanye heshima yako na viongozi. Nilikwambia ukitaka kuwa kiongozi kwanza paka uwe na CBO ama self help group, uwe na watu nyuma ambao waweza kuwatetea. Wewe mwenyewe chakula huna kadi hapo, wachaacha. Hujui atakaye kushika mkono akupe kadi ni nani. Profesa Naaman, mimi nilichukua hii picha kusudi nionyeshe watu na dunia nzima wakujue wewe ni mtu wa aina gani, na wakikuona wabweka wajue wabweka kwa sababu ya njaa. Hauna fact hiyo unaizungumza, kwa sababu kama kuna eneo limeoza ni Jomvu, na wewe umezaliwa Jomvu, na Jomvu hakuna skuli nzuri, mashamba yaibwa, watu wazulumika, waliovamia ni wabara wanaochukua mashamba, wa Jomvu wanyanyaswa, na wewe ukiwako mmoja wao wajifanya una mdomo wa kusema, ukaangalia nchi za watu na mambo ya watu, lakini ya kwenyu ya kushinda. Sasa Profesa Naaman, sema na njaa yako na umtoe Ruto kwa mdomo wako, na utoe viongozi kwa useme na njaa yako, kisha uambie hao viongozi wanaokutuma ukibweka wakutafutie maisha, wakupe maisha. Profesa Naaman, umeona huyu Profesa Naaman amvaa jezi ya Brazil. Niliwaambia kila mahali lazima avae jezi, kama si ya Manchester, kama si Brazil ama Man U. Sasa leo Profesa Naaman amvaa Manchester, sijui amvaa Brazil, akaenda kitafuta unga wa Aroro. Toa watu katika midomo yako na uache kutukana watu kujifanya we mwanati na una lolote. Wanati wenzako wao wakunyanyasa. Ungua wapanga foleni. Mimi siwezi panga foleni, mimi milika pange foleni. Uwezi ona mtoto wangu wapanga foleni hapo, wala watu wangu huwezi kuona wapanga foleni. Nitawatafutia uwapelekee mwenyewe. Na ninakufanya hivi kusudi uende kokote utakakokwenda, huo mdomo wako mimi nitakukomesha nao.
Beba kadi yako kwa mkono. Beba kadi yako kwa mkono. Beba kadi yako kwa mkono.